Tuelekee Busia, mtazamaji, ambapo wakazi wa eneo bunge la Matayos katika kaunti hiyo wameandamana wakilalamikia kuhamishwa kwa afisa mkuu wa idara ya biashara pamoja na waziri wa afya kutoka idara zao hadi idara nyingine, wakitaja uhamisho huo kuwa dhulma kwao sawia na kuwashusha mamlaka maafisa hao. Wakizungumza katika soko la Matayos, wakazi hao wamesema kuwa hatua ya gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma kumwondoa waziri wa afya Beatrice Naholi kwenye wizara hiyo na kumpeleka katika idara ya elimu kisha kumwondoa afisa mkuu Ken Mbaja kwenye idara ya biashara na viwanda na kumpeleka idara ya huduma ya wafanyakazi ni wakudhihaki.
Hatulipi kanjo, hatulipi kanjo, hatulipi kanjo.
Shida yetu kuu ni ya kwamba sisi tulikuwa na matarajio mengi na huyo chief officer. Sasa nashangaa ameona hizo 50 billion zenye zinakuja kwa hiyo industrial park ndio imefanya kareshuffle yake mtu yake ya karibu mwenye anaweza chota pesa akimpelekea, ama iko shida wapi? Madam Minister wa Health juzi yeye pia anatoka Matayos. Juzi tunaambiwa amepelekwa education. Kwani wakati alikuwa anachagua nini kabineti yake alikuwa anabahatisha ama? Tunataka tujue ukweli yake. Na tulikufa na Otuoma, tulimvotia 70% mpaka mwenyewe akasimama kwa media akasema Matayos walinivotia 70%. Watu hao wa Samia walikuwa wamemkataa ama ni uongo? Walikuwa wamemkataa. Sisi tukakufa na yeye kwa regime ya Ojaamong, tukakufa na yeye raundi hii. Alafu sasa anakuja kututupa. Viketi kubwa anapelekea watu wake, mashemeji zake. Alafu sisi kama watu wa Matayos, wakaaji wa Matayos, anaishi kwetu Matayos, alafu anaanza kutunyanyasa hivyo. Hiyo tutakubali kweli?
Alikuwa ng'ambo, kurudi tu hivi nasikia mambo yetu ya Busia amepeleka Nairobi. Sasa tunashangaa Otuoma amekuwa gavana wa Nairobi ama wa Busia? Huyo ndugu yetu Ken Mbaja alikuwa ametuahidi kwa kwamba kuna factory inaletwa hapa na Seo. Hata sisi vijana wa chini wenye hatuna elimu tungepata kazi hapa, tungeenda tufanye kazi ya kufyeka, hata sisi tupate vile tunaweza ingia kwa nyumba. Vijana, ni ukweli ama hapana? Sisi kuanzia leo ni maandamano mpaka ile siku Otuoma atakubali, atatuonyesha sisi watu wa chini tunaenda wapi.
Gavana wetu akuja akae kwa ofisi, akuja tu address. Ametunyang'anya Beatrice Naholi, ametunyang'anya Ken Mbaja, anataka tuambie ni makosa gani hao watu wamefanya. Wameshindwa kufanya kazi ama vipi?
Atuambie.
Na sisi tunajua ahadi yetu kwake ilikuwa ni kwamba tupate hapa Beatrice Naholi na tupate Ken Mbaja. Ile Matayos sub county referral, sub county hospital yetu ni hapa Matayos. Ile referral ile ni ya county mzima mpaka na ya Waganda. Mama alikuwa ameanza kutengeneza hapa hospitali. Ken Mbaja alikuwa ameanza kutengeneza masoko zetu. Alikuwa ameanza kutuwekea mambo vile tutafanya mikakati zote na mambo ya kazi kwa vijana. Kwa hivyo hiyo yote ni kama amekata. Warudishwe mahali walikuwa, warudishwe kwa ofisi zao mahali walikuwa.
Kitu yenye imefanya ni kuja hapa, watoto wetu wenye wako huko mbele. Mkubwa wetu Otuoma tena nasikia amebadilisha. Ken Mbaja alikuwa anatusaidia hapa. Analeta maendeleo. Ametusaidia watu wa kufagia soko. Ken Mbaja ametusaidia sana. Sasa tena nasikia ati wamebadilisha. Ameenda sijui wapi. Hii maneno gani? Nataka Ken Mbaja arudishwe penye amekuwa, alete wale watu wa kufagia pia. Sasa hatuna. Jana hatujafagiliwa soko, leo tuko kwa bure. Kanzo hatulipi. Hatulipi. Kanzo hatulipi na hatutalipa mpaka waturudishie wale watoto wetu wenye wametoa kudolewa kwa viti, ndio tena tuendelee na kazi.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, natamatisha Nuru ya Nyota awamu hii ya saa 1. Mengi zaidi.